Karibuni tena katika Washington Bureau ambapo wiki hii tunamulika juu ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kumteua mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mafuta ya Texas kuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi hii, nafasi ya juu kabisa katika baraza la mawaziri. Maoni yanatofautiana, lakini kuna wasiwasi zaidi katika bunge la Marekani ambapo baadhi ya wabunge wa pande zote wanaeleza kuwa na shaka kutokana na uhusiano wa karibu na Russia. Hapa studio leo niko na mwenzangu Abdul Shakur Abud, lakini sasa tuungane na Sunday Shomari akitueleza zaidi.
Jina la Rex Tillerson lilianza kusikika kwenye mara ya kwanza wiki iliyopita baada ya mkutano wake wa pili na Trump siku ya Jumamosi. Wajumbe wa timu ya maandalizi ya kuchukua utawala walisema alikuwa mgombea wa juu. Wakosoaji mara moja walidai kwamba hana uzoefu wa kisiasa au kidiplomasia, huku rais mteule akisema ni uteuzi mzuri kabisa.
To me, a great advantage is he knows many of the players, and he knows them well.
Kwangu mimi faida kubwa ni kwamba anajua wahusika wengi na anawajua kwa kiasi kikubwa.
He does massive deals in Russia.
Amefanya mikataba mikubwa na Russia.
Around the globe, including Russia.
Mikataba hiyo ilimsababisha rais wa Russia Vladimir Putin kumpa Tillerson nishani ya heshima ya urafiki ya mwaka 2013.
I've known him since 1999. I have a very close relationship with him.
Nimemfahamu yani Putin tangu mwaka wa 1999 na nina uhusiano wa karibu naye.
Tillerson mwenye umri wa miaka 64 ni mhandisi na amejiunga na Exxon mara tu baada ya kumaliza masomo ya juu katika chuo kikuu cha Texas huko Austin, na tangu kujiunga na kampuni hiyo aliweza kupanda katika daraja mbalimbali hadi kufikia mkuu wa kampuni katika kipindi cha miaka 41 alichofanya kazi. Tillerson alikuwa mpinzani mkubwa wa vikwazo vya Marekani dhidi ya Russia vilivyomsababisha kupoteza mikataba kadhaa. Uteuzi wake utaweza kukabiliwa na changamoto katika baraza la Senate na bunge la Marekani kuweza kuthibitishwa.
We had an election. The American people voted.
Senator Chris Coons, mdemokrat wa Delaware, anasema
The American people chose.
There are both Republicans and Democrats asking questions about Mr.
Kuna wote wa Republican na wa Democrat wanaouliza maswali kuhusu matatizo kati ya maslahi yake binafsi na yale ya taifa, kuhusu uhusiano wake wa muda mrefu na karibu na Vladimir Putin wa Russia na uwezo wake wa kuweka uwiano kama mwanadiplomasia na kupigania maslahi ya Marekani kwa upande mmoja na uzoefu wake wa kuwa na kupigania maslahi ya makampuni ya mafuta na gesi.
Tillerson's potential conflicts of interest, about his long and close relationship with Vladimir Putin in Russia, and about his ability to balance the demands of being a diplomat and fighting for America's interests with his long experience leading an oil and gas company, which has very different interests and priorities.
Trump mara kwa mara amesema anataka kuimarisha uhusiano na Russia. Baadhi ya wachambuzi wanasema uamuzi wa rais mteule kuwachagua maafisa wake bila ya kuzingatia nadharia yao ni jambo la kishujaa, wengine wakidai hawajazingatia ahadi alizotoa wakati wa kampeni wa kuto kuwahusisha watu wenye ushawishi na utawala wa Washington. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika.
Asante sana Sunday Shomari kwa taarifa hiyo. Lakini sasa tunaungana na mwenzangu Abdul Shakur Abud. Abud, kama ambavyo tumeisikia taarifa inavyosema, inaonekana watu wamegawanyika kuhusiana na uteuzi huu wa Rex Tillerson.
Naam, kwa hakika kuna mambo mengi yamesababisha hali hiyo. Kwanza, kama alivyoeleza kwenye ripoti yake, ni kwamba Tillerson ana uhusiano wa karibu na Russia, na sio Russia peke yake, ana ushirikiano mzuri kabisa na Vladimir Putin. Zaidi ya hapo, yeye ni mfanya biashara aliyekuwa akitetea maslahi ya makampuni ya biashara kote duniani. Washauri wa Trump wanaeleza kwamba Trump amemchagua kutokana na ile uwezo wake wa kufanya majadiliano, kupata mikataba, hasa ikija upande wa China. Upande wa pili, watu wanauliza, wanasiasa sasa wanajiuliza ni kwamba huyu ana maslahi ya makampuni. Je, ataweza kuleta uwiano kutetea maslahi ya makampuni, na upande mmoja sasa ni mwanadiplomasia, mwanasiasa atetee maslahi ya Marekani? Kwa hivyo kuna lile swala kwamba huyu atatetea upande gani, na tena ni tajiri, maslahi yake atayasimamia au vipi itakuwa?
Lakini sio tu wizara hiyo ya mambo ya nje, tunaona kwamba hisia tofauti pia zimezuka, hasa ukiangalia katika ule uteuzi wa waziri wa upande wa nishati.
Bila shaka Rick Perry, waziri wa nishati kutoka Texas, vilevile imezusha wasiwasi kwa sababu yeye wakati wa kampeni zake za mwaka 2011 alisema anataka kuondoa wizara tatu na mojawapo ni ya nishati, ingawa alisahau alafu baadaye akasema. Kwa hivyo Trump amechagua watu ambao wanapinga wizara waliochaguliwa au wakuu wa idara ambao wanapinga mambo yanayofanyika katika idara ile. Tukichukulia kwamba idara ya mazingira, amemchagua mtu ambaye hakubaliani na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo unakuta kwamba amechagua watu ambao wengi wachambuzi wanasema ni matukio ambayo hayajapata kutokea. Amechagua matajiri, mamilionea, mabilionea na wanajeshi.
Sawa kabisa Abdul Shakuru, bila shaka utaendelea kuifuatilia taarifa hii kwa kina zaidi mpaka pale tutakapokwenda Fika kilele cha kuapishwa tarehe 20 Januari. Basi ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi siku ya leo katika kipindi chetu hiki cha Washington Bureau. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kutoka hapa Washington DC, mimi jina langu ni Mary Mgawe na kutakia wakati mwema.